Yes, asante sana na uchambuzi wetu asubuhi hapa. Tuanzie pale China ambapo tunaambiwa kwamba moto umezuka katika jumba la kibiashara huko Sichuan. Watu kadhaa wamenaswa. Moto umezuka siku hii ya jana katika jumba la kibiashara kusini magharibi mwa China na idadi isiyojulikana ya watu wamenaswa, televisheni ya serikali ya CCTV imeripoti. Picha zilizorushwa na kituo hicho na zingine zimeshirikiwa kwenye mitandao ya kijamii zimeonyesha moshi mkubwa mweusi ukitoka kwenye jengo hilo linalotazamana na barabara ya maduka huko Xi'an, mji ulioko kilomita karibu 1600 kutoka mji mkuu wa Beijing katika jimbo la Sichuan. Wanasema moto huo ulianza mapema siku ya jana jioni katika chumba cha kibiashara kinachopatikana chini ya jengo la ghorofa ya 14. CCTV imeripoti majira ya saa 2:30 usiku saa za China, sawa na saa 9 za Afrika Mashariki. Moto huo umezimwa na watu 17 wameokolewa, wengine bado wamenaswa na shughuli za uokoaji zinaendelea. Moto wa ajali zingine mbaya ni kutokea mara kwa mara nchini China kwa sababu ya wakati mwingine uzembe pamoja na utelezaji wa viwango vya usalama. Wanasema mnamo mwezi Januari watu wasiopungua 39 waliangamia katika kisa cha moto uliozuka katika duka moja katikati mwa nchi. Rais Xi Jinping wa China kisha alitoa wito wa kujifunza kutokana na maafa hayo ili kuepuka majanga zaidi. Mwezi huo huo moto ulizuka katika jengo la makazi na kuua watu wasiopungua 15. Tukitoka hapo China tusogee mpaka India, pale ambapo tunaambiwa kwamba mwanamume mmoja kutoka katika jimbo la Kerala kusini mwa India ambaye alinasa kwenye lifti ya hospitali kwa saa 42 bila chakula wala maji ameiambia DW kuwa alihofia angefia humo. Lavidad Naili mwenye umri wa miaka 59 aliingia kwenye lifti hiyo kwenda kukutana na daktari siku ya Jumamosi mchana, kisha alikwama ndani hadi siku ya jana asubuhi wakati msimamizi wa lifti alipomkuta. Wanasema sasa yuko hospitalini na anatibiwa upungufu wa maji mwilini na maumivu ya mgongo. Watu wa familia yake hapo awali walidhani kwamba alikuwa kazini. Watu wa familia yake hapo awali walidhani alikuwa kazini, lakini baadaye waliwasiliana na polisi na kuanza kumtafuta. Tukio hilo limegonga vichwa vya habari na kusababisha serikali katika jimbo hilo kuwasimamisha kazi mafundi watatu na kuanzisha uchunguzi. Maafisa kutoka katika chuo cha serikali cha matabibu na waziri wa afya katika jimbo hilo wamemwomba Bwana Naili msamaha sana. Bwana Naili aliiambia DW kwamba aliponasa alijaribu kupiga nambari ya dharura iliyowekwa kwenye lifti lakini hakujibiwa. Pia alijaribu kumpigia simu mke wake ambaye anafanya kazi hospitalini na mtu mwingine yoyote ambaye aliweza kumfikia, lakini simu hazikuunganishwa kabisa. Nilianza kuogopa na kuanza kugonga mlango ya lifti, anakuambia, ili kuwashtua watu. Hapo ndipo simu yangu ilipoanguka sakafuni na kuacha kufanya kazi kabisa. Nilipiga kelele na kupiga mayowe kuomba msaada na nikijaribu kung'oa milango kwa mikono yangu. Sasa kulikuwa na giza ndani ya lifti, lakini cha kushukuru kulikuwa na hewa ya kutosha ya kupumua. Kisha akazunguka kwenye lifti akibonyeza kengele ya hatari tena na tena, akitumaini kwamba ingelia, lakini bila mafanikio yoyote. Saa zilizidi kwenda, sikujua ni mchana au usiku, kwani ndani kulikuwa na giza tororo. Nilipochoka nililala pembeni, ikabidi nitumie kona nyingine kujisaidia haja ndogo, alisema mzee huyo. Tukitoka huko twende Japani ambapo tunaambiwa kwamba waziri mkuu wa Japani amewaomba radhi waathiriwa waliolazimishwa kufunga uzazi. Waziri Mkuu wa Japani Fumio Kishida ameomba radhi siku ya jana kwa waathiriwa wa sheria ya ukandamizaji ambao imepitwa na wakati, ambayo ilisababisha kulazimishwa kufunga kizazi kwa maelfu ya watu katika visiwa vya Japani kati ya mwaka 1948 mpaka 96. Takribani watu 16,500 walifungwa kizazi kwa lazima chini ya sheria. Mahakama Kuu ya Japani iliamua mapema mwezi Julai, anakuambia kwamba sheria hii Ilikuwa ni kinyume na katiba na kwamba muda wa ukomo wa miaka 20 haungeweza kutumika kwa madai ya fidia ya waathiriwa. Wanasema kwamba majibu ya serikali katika kutetea sheria hiyo ya kufunga kizazi anakuambia ni nzito mno. Bwana Kishida amesema mjini Tokyo kwamba ninaomba msamaha kwa dhati kabisa kwa niaba ya serikali, amesema akiamini kundi la waathiriwa fidia nyingine za kifedha zitatolewa. Pia ameahidi kuchukua hatua zaidi ili kuhakikisha kuwa waathiriwa wanapokea fidia pamoja na malipo ya yani 3.2 takribani euro 18,500 kwa bei ya sasa iliyotangazwa mnamo mwaka wa 2019 ambayo imeonekana kuwa ni dhaifu sana. Serikali ambayo iliomba msamaha mnamo mwaka wa 2019 inakubali kwamba karibu watu 16,500 walilazimishwa kufunga kizazi chini ya sheria kulingana na mamlaka za Japani. Watu zaidi ya 8,500 walifungiwa kizazi kwa idhini yao, ingawa wanasheria wanasema pengine walilazimishwa kufanya hivyo kutokana na shinikizo la serikali. Twende Kenya ambapo tunaambiwa kwamba takriban maafisa 200 wa polisi wa Kenya wamewasili Haiti. Maafisa wengine 200 wa polisi ya Kenya wamewasili nchini Haiti chini ya uvuli wa tume inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa kujaribu kutuliza machafuko ya mara kwa mara yanayofanywa na magenge yaliyojihami na silaha. Duru hii nchini Haiti anakuambia imeeleza kuwa ni maafisa wa polisi kutoka Kenya wamekaribishwa na maafisa wa vyeo vya juu vya Haiti pamoja na maafisa wengine kutoka Kenya walioko huko Haiti. Mkurugenzi mkuu wa polisi wa Haiti Nomiris amewakaribisha maafisa wa Kenya akiwa ameandamana na kamanda wa kikosi cha kwanza cha Kenya kilichopo Haiti Geoffrey Otunge. Wanasema asubuhi hii kikosi cha pili cha maafisa wa polisi wa Kenya ambao ni sehemu ya ujumbe wa kikosi cha ulinzi cha kimataifa kuisaidia polisi ya kitaifa ya Haiti kupambana na magenge yenye silaha nchini kimewasili kwa niaba ya serikali na baraza la rais wanaokaribisha nchini Haiti. Duru hii anakuambia Haiti inasema idadi ya maafisa wa polisi kutoka Kenya sasa imefikia 400 katika mji mkuu wa Port-au-Prince unaokabiliwa na machafuko, ikiwa ni sehemu ya juhudi zinazofuatiwa kwa karibu na kupeleka maafisa. Duru nchini Haiti pia zinasema idadi ya maafisa wa polisi kutoka Kenya sasa imefikia 400 katika mji mkuu huo unaokabiliwa na machafuko, ikiwa ni sehemu ya juhudi zinazofuatiliwa kwa karibu sana kupeleka maafisa 1000 kusaidia kuleta udhibiti wa hali nchini humo. Kwa upande wake, Geoffrey Otunge, naibu jenerali wa polisi na kamanda wa kikosi cha Kenya nchini Haiti, amesema tunategemea msaada wetu. Polisi wa taifa la Haiti tayari inafanya kazi na kikosi cha kwanza cha polisi cha Kenya na tunaendelea kupata matunda ya juhudi zetu za pamoja zinazolenga kuiwezesha Haiti kurejesha tena udhibiti wa kuwa dola imara la kiuchumi. Duru za polisi nchini Kenya zimesema kufikia sasa maafisa 600 wameondoka kwenda Haiti, wakiwemo wale waliowasili siku ya jana. Chanzo kimoja kimeliambia shirika la habari la Ufaransa la AFP kwamba maafisa zaidi ya polisi wataondoka Nairobi hivi karibuni mpaka idadi ya maafisa 1000 ikamilike. Kikosi cha polisi kutoka Kenya ni sehemu ya kikosi cha tume ya kimataifa ambacho kimepata vipingamizi vya kisheria mjini Nairobi, ambako rais wa Kenya William Ruto anajaribu kutuliza maandamano ya kuipanga serikali yake. Taifa hilo la Afrika Mashariki linaongoza kikosi kinachotarajiwa kuwajumuisha maafisa karibia 2500 katika nchi nyingine nyingi katika bara la Afrika na maeneo ya Karibiani pia zinachangia maafisa wao katika tume hiyo ambayo imepata ridhaa ya Umoja wa Mataifa ingawa haisimamiwi na umoja huo. Tume za kimataifa nchini Haiti imeridhiwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mnamo mwezi Oktoba mwaka uliopita, lakini ikacheleweshwa na uamuzi wa mahakama ya Kenya mnamo mwezi Januari mwaka huu iliyotoa hukumu kwamba tume hiyo ilikuwa ni kinyume na katiba. Mahakama ilisema kwamba utawala wa Rais Ruto haukuwa na mamlaka ya kuwapeleka maafisa wake nje ya nchi bila makubaliano ya pamoja. Serikali ya Kenya ilifikia makubaliano ya Haiti mwezi Machi, lakini chama kidogo cha upinzani cha Third Alliance kimewasilisha shauri mahakamani katika juhudi nyingine za kuzuia tume ya Haiti.